Sisi kama TAWA au Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania kupitia Wizara yetu ya Maliasili na Utalii tumekuwa tukichukua jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba tunalinda wanyama hawa, lakini vile vile tunalinda usalama wa wananchi, kwa maana wasiweze kusababisha madhara kwa wananchi. Na kwa kufanya hivyo, wizara kupitia TAWA tumeshaanza kujenga vituo. Tumejenga vituo ambavyo watakuwepo askari wetu kwenye yale maeneo ambayo yana changamoto kubwa ya wanyama hawa tembo, ili askari waweze kuwepo hapo na kuweza kutoa huduma kwa haraka, kwa maana ya kukabiliana na hao tembo. Kwa hiyo kwa mkoa wetu wa Singida, kwa mkoa wa Dodoma tayari tumeshapata vituo viwili, lakini kwa mkoa wetu wa Singida tumeshaanza kutrain askari wa vijiji au migambo ambao wako kwenye kila wilaya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanadhibiti pale changamoto ambapo inatokea. Lakini pia na sisi kama wahifadhi ambao tuko wilaya hii ya Manyoni, ofisi zetu za kanda ziko hapa. Hapa tulipo tuna vikosi vya askari ambao tumekuwa tukiwajibika pindi ambapo tunapokea taarifa za uwepo wa tembo. Lakini kuna jambo kubwa moja ambalo ningependa kwanza tulielewe kwa ujumla, ambalo kama nilivyosema awali Mheshimiwa mgeni rasmi alilieleza, sisi kama wananchi tunaongezeka. Hili ni kweli, lazima tukubali, lakini pia na hawa wanyama wetu sasa kwa kuongezeka kwetu sisi kwa namna moja au nyingine tunaenda kuboresha makazi, tunaenda kuboresha shughuli zetu za kimaendeleo, tunajikuta tumeingiliana na hawa wanyama wetu kwa maana ya wanyama pori. Sasa kwa wilaya yetu hii ya Manyoni kuna maeneo tayari ambayo yanafahamika ni mapito ya wanyama. Kama alivyoeleza mgeni rasmi, tembo ni mnyama ambaye ana akili sana, anakumbuka sana. Kwa hiyo kama ni eneo ni mapito, ni lazima watakuwa wanapita. Lakini na sisi kwa kuongezeka kwetu unakuta tumeenda labda kujenga kwenye zile korido kabisa tunasema. Whether tumejenga, tunaishi, tunalima au tunafanya shughuli zozote zile. Sasa pale ambapo tembo anakuja anakutana na kuna shughuli inaendelea pale, inapotokea sasa huo mgongano. Lakini kwa maana hiyo sasa ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunaepuka vipi, tunakabiliana nao vipi. Kwa hiyo kwa kuanza tunajitahidi na tunahamasisha sana wale migambo ambao tuko nao wa vijiji, lakini vile vile kwenye halmashauri zetu, kwenye wilaya zetu tuna askari ambao wamepata kabisa mafunzo, lakini tuna hao migambo ambao tunaendelea kuwapa mafunzo ya namna tushirikiane nao kwa pamoja ili tuhakikishe kwamba tunadhibiti, tunazuia sasa huyu tembo asilete madhara. Ili kama anapita sasa apite arudi kwenye eneo lake kama ambalo lipo kwa ajili ya kuhifadhiwa. Lakini tunafahamu pia ni hawa hawa tembo ndio wanaochangia kwenye pato la taifa. Lakini pia ni tembo hawa hawa wanachangia kwenye mfumo wa ikolojia wa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni wanyama ambao ni muhimu, ukiacha tu essence ya utalii au ule umuhimu wake kiutalii, lakini pia kiikolojia, lakini pia na hizi hifadhi zetu. Sasa hivi pia tuna changamoto kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo na hawa wanyama uwepo wao, ile mfumo mzima, mimea, misitu na kadhalika, yote kwa pamoja inatuhakikishia kwamba sisi ustawi wetu kama binadamu lazima uendelee kuwepo.